Cha Yeremia sura ya 32 tunaweza tukasoma hapo na ule mstari wa 18. 32 na ule mstari wa 18. Biblia inasema, wewe uwarehemuye watu elfu nyingi, walipaye baba za watu uovu wao vifuani mwa watoto wao baada yao. Mungu aliye mkuu, aliye hodari, Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Asema wewe uwarehemuye watu elfu nyingi. Ina maana hata watu waliolaaniwa wakielewa sheria ya Mungu na wakati wa Mungu kawa umewadia, watu hao waliomtafuta Mungu huwa Mungu anaondoa laana. Amina. Asema walipaye baba za watu uovu wao vifuani mwa watoto wao. Ungeweza kuuliza kwa nini asiwalipe hao wazazi wenyewe, anangojea mpaka watoto wao. Kwa hiyo anakosea mtu mmoja, kizazi kinakwenda. Mungu atusaidie. Maombolezo sura ya 5 unakuta pia inaeleza juu ya uovu wanalipwa akina nani. Hebu sema amina kama unanielewa. Uovu wanalipwa akina nani? Kitabu cha Maombolezo kiko mbele ya Yeremia. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Inasema Maombolezo 5 mstari wa 7 anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Maana yake asilimia kubwa wamefariki. Na sisi tunachukua maovu yao. Hawa ni watoto wanasema baba zao walitenda dhambi sasa hawapo. Sisi tunachukua maovu yao. Labda nikusaidie kwa kusema jambo hili. Kibibilia hakuna neno kusema babu, bibi. Inatajwa baba zetu. Ndio maana hata kina Ibrahim ni wazee waliozeeka miaka, lakini Biblia wanaoita baba wa imani. Amina. Mungu wakati anamwambia Abraham, wakati amezeeka, ametoa ile sadaka kwa uongozi wa Mungu, alafu anamwambia uzao wako utakwenda utumwani miaka 400, kisha nitaurudisha hapo ukiwa na mali nyingi, lakini wewe utalala salama pamoja na baba zako. Hajasema pamoja na babu zako. Unanielewa kitu nimesema? Kwa hiyo waliotangulia wanaweza wakakosea, alafu watoto wajukuu vilembwe wakachukua maovu hayo. Kwa hiyo wakaanza kupigwa kwa hiyo laana. Na ndiyo maana adui anapowakosesha watu wakakosea, laana ile inaweza ikawa ya magonjwa, laana ile inaweza ikawa imeachiliwa ya watu kuwa vichaa, laana ile inaweza ikaachiliwa watu kutokuoa au kuolewa kwenye familia. Wanawake ni wazuri, wanaume ni wazuri, lakini hawaoi wala hawaolewi, wanakaa mpaka wanazeeka. Wengine laana ile inawachukua, wanakufa kwa ugonjwa fulani, na wanapofikia muda fulani, ama wanapata ulemavu fulani, itawapelekea baada ya muda waje wapate mauti. Na ukifuatilia, hata ukienda hospitali zetu, madaktari waliosomea miili ya wanadamu wanakuambia nyumbani kwenu kuna mtu wa tatizo kama hili, na wanapata ufahamu huo, baadaye wanakuambia hii ni tatizo la kurithi. Na nielewa kinasema? Unapoona kwenye familia kuna matatizo yanajitokeza na sio mema, ujue ni laana. Na ikiwa yanatokea mema ni baraka. Maana yake vizazi vile vilifanyaga vitu vya baraka. Nitakuja kugusia saa ambayo naona laana za makabila. Mungu atusaidie. Ndio maana ukisoma hata kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nafanya tu summary kidogo kwa sababu kuna mahali tunakwenda. Kwa wale ambao hawakuwepo jana, ili waelewe kwamba tumetoka wapi tunaenda wapi. Tunaenda sawa? Na naamini jana waliona Mungu akishuka kwa nguvu kubwa mahali hapa.
Na anavyoshuka ulivyoona kwa kila mtu aliyoshuka, ndio alivyoshuka kwa wale ambao wanatufuatilia kwa mtandao, ndio aliyoshuka hata wewe ambao hujaona ukiguswa. Maadamu uko mahali hapa, historia yako inakwenda kubadilika kabisa. Maadamu uko hapa, hata kama we ni mtumishi wa Mungu wa kweli ulioitwa, wacha waigizaji. Kama Mungu alikuita baada ya semina hii, nataka nikuambie, huwa unatamani kuona roho za watu ukizitumikia, angalau ufikie ndoto zako, maono yako, unakwenda kuyafikia tena kwa wepesi, ukakuwa unatoa machozi kwa ulia kwa Mungu.